Mmekosana ama ndugu yako naye mko naye, yani uhusiano?
Hata yeye nikumpigia simu achukui.
Oh, hata yeye sasa pia achukui.
Yeah, ndiye ndio mkubwa, mimi ndio wa pili.
Okay, kwa sababu ya huyu mwanadada na ama tabia zake huyu.
Yeah.
Okay, kwa hivyo huyu mwanadada ni kama alikuwa anaambia mke wako, alikuwa anakuwekea fitina.
Sasa alikuwa anamwekea fitina. Sasa na ubaya na huyu brother yangu, wakati nilimwambia kama unaona huyu mwanamke ameanza hii mpango wa kando, uchunga asikuletee ugonjwa. Alienda akaambia huyu bibi yake tena. Bibi yake akaanza kunitusi ati unaambia nini brother yako ati ndaweza mletea ugonjwa.
Yaani ndugu yako pia narudi anaambia huyu mke wake
Eh, imagine.
yale ambayo mmeongea kama mandugu kisiri.
Eh.
Haya, wacha nimpigie simu, nimuite nani?
Anaitwa Edna.
Edna.
Eh.
Haya, shikilia hapo kidogo, nampigia simu eh.
Sawa.
Haya, usikate simu.
Nilikuwa nakuomba
Ni nani kwani?
ni Nyakundi.
Nyakundi mgani?
Kwani haunijui kai? Una
Kai, yaani Nyakundi unaniweka kwa redio Jambo?
sasa nilikuwa niona wacha nikuweka ndio nikuombe msamaha, nikukosea na mimi nilikukosea na wewe ukanikosea. Nilikuwa nataka nini tuombe nikuombe msamaha.
Kai, wewe, hebu nikuulize. Imefika mpaka unaniweka redio Jambo?
Sio vibaya, niona wacha nikuweka alafu ndio turudiane tuongee tu nini tu mama mambo ya nini.
Mimi siwezi ongea na wewe kabisa kabisa kabisa. Unajua yenye ulinitusi mpaka ma message yenye uliniandikia.
Si hata wewe unitusi lakini nakuomba unisamee.
Nilikutusi lakini nani alikuja kuchokoza mwingine?
Sasa wacha nikuulize.
Eh?
Sasa si wewe ndio ulianza kuambia nini bibi yangu mambo mengine za mambo mbaya mbaya?
Eh. Hapana, nini?
Wacha nikuambie, brother yangu alikuwa na nini, alinipea story alafu nikamwambia hivi alafu akakuja akakwambia eh?
Hapana, wewe wacha nikuambie hivi. Eti
Akakuja akakwambia ati nilikuwa namwambia hivi alafu tena tukakosana ukaanza kunitusi.
nilikuuliza vizuri ukakataa. Vile nilikuuliza ulikubali ama ulikataa?
Si uliniuliza nikakataa juu brother yangu na yeye alikuwa alianza kutumia ujanja mwingine hapo.
Ujanja hakuna, brother aongeangi ujanja. Ni wewe ulimwambia maneno mengine eti anifukuze. Anifukuze wewe ndio ulinioa. Ulikuwa na wewe wakati alikuwa ananioa?
Nilichulia, wacha nikuulize, nilichulia wapi ati alikupata na mpango wa kando?
Hapana, wacha eti
Nilichulia wapi ati alikupata na mpango wa kando?
mimi ameshawahi nipate mpango wa kando. Mimi ameshawahi wapi? Wapi nakuuliza wapi?
Hiyo story yote alikuwa ananipea, kwani alikuwa ananidanganya? Alikuwa ananieleza hizo vitu zote na
Hata wacha atakuja nimwambie.
Gidi.
Eh.
Wacha nikuambie, unaona huyu mwanamke vile anaeleza hizo vitu ati naendanga kulala na bibi na huyu bibi wa brother yangu.
Eh.
Mimi sijai lala na huyu mwanamke. Wacha nikuambie mbele ya Mungu, na hiyo vile anaongea hata Mungu atamurani vibaya sana. Wacha nikuambie, mimi ni mtoto mdogo vile niko hivi, hata niko na pipi. Wakati niliingia kwake, hata alianza kuambia pipi nini, akaanza kuambia ati mzee wake ati hata anamtaka. Sasa nitaweza mtaka aje na niko na pipi? Unasikia hizo vitu zote anaongea za nini mbaya mbaya.
Huyu alikuwa ananitaka, wacha asikatae. Kwani alikuwa ananitolea smile? Smile ni ya nini? Ulikuwa unanitolea smile ya nini? Uliona niko mrembo ukaanza kunitolea smile.
Wewe ni mtu unaweza tolea smile.
Wacha ujinga, ulinitolea smile na nikaanza nikaangalia chini, ni vile sikukuwa nataka kuambia bibi yako nikuharibie.
Kwenda huko, huyu bibi yangu ako smart kukushinda, nilikuwa nini nikutolea smile wewe?
Aje, mimi na wewe, mimi na bibi yako ni nani msmati? Kwa nini ulikuwa unanitolea smile ukiambia brother yako anifukuze? Ni vile ulikuja na nini hapa Nakuru?
Mimi wacha nikwambie, mimi sitaki mambo mingi, wacha nikwambie hivi.